Timu kubwa zaidi ya hii ambayo tumeipata. Unaona ni timu pekee ambayo imemaliza ligi ikiwa imepoteza mechi moja tu ya msimu ya NBC Premier League katika mzunguko katika mechi 30. Kwa hiyo ni timu ya kupongezwa. Kuna timu zimepoteza michezo miwili, wengine wamepoteza michezo 10, lakini Simba peke yake imepoteza mchezo mmoja tu ambao tulifungwa na Azam Sports, Azam FC hapo uwanja wa Mkapa. Unaona ni timu ambayo tumemaliza msimu na goli 76, rekodi kubwa ambayo haijawahi kufikiwa. Pale ukienda La Liga pale bingwa wa La Liga ambaye ni Barcelona amemaliza kwa goli zaidi ya 60, lakini sio 76. Ukienda EPL Man City sio hajafikisha rekodi ambayo Simba ameweka kwenye takwimu ya magoli. Ukienda pale Serie A na kwingine kote unakuta kwamba hata Napoli ambaye ni bingwa mpya baada ya miaka 30 hajafikisha magoli ambayo Simba amefikia. Kwa hiyo pamoja na kukosa vikombe vyote msimu huu, lakini kuna kitu ambacho tumeonyesha wana Simba kwamba kikosi ambacho tulikuwa nacho ambacho ni kikosi kifinyu kimeweza kutoa cream ambayo tumeiona. Tumefika robo finali ya CAF Champions League, tumekuwa mshindi wa pili kwenye race kwenye msimamo wa NBC Premier League. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa hii ni message kwenda kwa viongozi wetu, benchi la ufundi, kujua ni wapi ambako tutafanya maboresho na hatimaye msimu ujao kuja vizuri. John Bocco Rafael ndo mtu ambaye amnikabidhi hii jezi. Mimi ni mshabiki wake of course, na ukimwangalia John Bocco amefanya makubwa sana kwenye NBC Premier League kama mchezaji mzawa. Kwa Tanzania hii hakuna mwenye rekodi za mchezaji mzawa kama John Raphael Bocco. Ndio mfungaji bora wa muda wote wa NBC Premier League, ndio mchezaji bora wa muda wote wa NBC Premier League. John Bocco ametoa kila kitu ambacho anacho kwa maisha yake ya soka zaidi ya miaka 15. John Raphael Bocco toka amekuja kuwa Simba amekuwa ni mtibabu wa eneo la central striker pale mbele, eneo la number 9 striker pale mbele. Hakuna mzawa ambaye ana cream kama John Raphael Bocco. Hakuna mzawa ambaye ana talent kama, mpaka leo hii nchi ina struggle kupata namba 9 mwingine kama John Raphael Bocco. Takwimu zinaongea, ana magoli zaidi ya 160 NBC Premier League toka imeanzishwa. Kwa hiyo leo nimeweza kumfuata kumomba jezi hii ili iwe kumbukumbu, nikaweka kwenye kodi zangu pale kwenye kabati yangu, nitundike kabisa, nitengenezee na frame kwamba nilipewa na mwamba. Alikuwepo mwamba ambaye alihudumu barabara, alihudumu viribo katika eneo la Central Strike namba 8 katika nchi yetu, maana yake katika nchi yetu, maana yake timu ya taifa, lakini pia klabu ambayo ni Simba Sports Club. John Bocco Rafael mpaka dakika hii ni kocha wa physio coach, wa fitness coach, ana leseni kama C, ana leseni C ya fitness coach, ana weledi na utaaluma wa masuala ya fitness coach, lakini management ina proposal na kupa za ndani, ina proposal kwenda kuhudumu kwenye eneo la umeneja wa timu, sehemu ambayo alikuwa anahudumu Patrick Rweyemamu kama manager wa klabu, ndiko sehemu ambako anakwenda kuhudumu John Raphael Bocco, fantastic captain kwenye eneo hilo. Na Patrick Rweyemamu kama ulivyosikia, bodi imempendekeza kwenda kuwa mkuu wake, ni mkuu wa mafunzo ya timu za vijana. Kwa hiyo atakuwa kule nasema ni Matola, kwa majukumu yake yanachukuliwa na huyu fantastic captain John Raphael Bocco au John Adebayo au anasema Ade Mabayo, Ade Magori, John Magori, Johnny Johnny.
Shukrani sana Dokta.